Ya Kamando ile sinda iko hii Tharaka Nithi yetu, si ya chakula, si ya kitu ingine, ni tap tap. Kwa sababu sisi wa mama tuko na vijana zetu, kijana anachukua simu anaweka kwa Fuliza. Niko na duka, nikiweka vitu hapo, mtu akiniambia nilipe na M-Pesa, namwambia tafadhali. Nikienda kusairo pesa pasi ingine, naambiwa uko kwa CRB. Sasa nashindwa hii CRB, mimi nitakufa na CRB mkubwa. Nikitoka hapa nikienda kusairo kwa pesa ingine, tuna sairo ya mwezi moja. Nikikopa ngiri 10, nalipa kwa wiki ngiri 3. Nitatoa wapi? Bwana mkubwa. Si wacha tuongee ile kitu iko kwa roho yangu, kwa sababu kama sasa naona umenifanya mzuri, nimetoroka town. Kwa vile nafuatwa leo. Kazi kwa duka, niko na duka mimi, nilipewa duka town stage room number 22. Niko na matunda, niko na kila kitu, natokanga hapa kuendea nguvu. Kubeba nguvu kuna kurudi inakula 700. Hiyo matunda nilikuja naye kuuza hapo stage. Mtu ananiambia si Kamando nipe kamoja, ulipewa nyumba, sina pesa, ingine nitakuwekea kwa simu. Sasa unashindwa, utakuwa ukiendea matunda unakuja unawapea pesa imeisha, na unafuata na hiyo watu wengine wa Sairo. Na Fuliza naye ndio hiyo inanifuata. Na kuomba mheshimiwa, kwa sababu Mungu anaenda kukubariki na utabarikiwa. Ukiingia huko, jaribu kutuangalia sisi wa mama wa hasola, na tunakupenda ile mbaya bovu. Kwa kulingana sisi ni wale mama unasikianga ni mama manyanga wa miaka 62 like me. Na navumilia kulingana na vile nimeona mambo mingi inakuja vyenye kunaenda, na sitaki kuenda nyumbani kwa sababu hapa nyumbani ni kugombana every time. So nakuomba hii maneno ya Shylock, hii maneno ya Fuliza, tulisikia ukisema utatusaidia, tunasikianga na redio. Sasa nimekuambia life in life.